Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV, mtangazaji wako Shafi Kalela. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike. Leo kama kawaida yetu tunaenda vijijini kwa ajili ya kuuliza maswali, lakini pia bila kusahau mdhamini wetu Mtandama. Mtandama hawa ni wauzaji wa vyakula, wana duka la jumla la vyakula, lakini pia bei zao ni rahisi sana. Wanapatikana wilaya ya Masasi mkoani Mtwara, maeneo ya Kaumu Mwembeni, hii barabara ya kuelekea machinjioni chini kule, na mazao za simu hizo hapo chini. Inshallah twende vijijini kwa ajili ya kuuliza
Waalaikum warahmatullah.
Kwa majina unaitwa nani?
maswali.
Mustafa Hassan.
Mustafa Hassan.
Naam.
Bwana, asalamu alaykum.
Alaikum salaam.
Kwa majina unaitwa nani?
Anaitwa Selemani Kasimu.
Selemani Kasimu. Bwana Selemani Kasimu, mimi nina swali hapa, swali ambalo nitakaenda kuuliza, mkifanikiwa kunijibu nitawapatia zawadi. Swali ninaenda kuuliza, mkifanikiwa kujibu nitawapatia zawadi, na tukiferi nitawapa majibu nyuma ya kamera. Biidhnillah nitawapatia mfuko wa tambi, nitawapatia mfuko mmoja wa sukari, nitawapatia na majani ya chai. Uwezo wa Allah subhanahu wa subhana. Swali linasema ni nabii gani ambaye hajazungumza siku tatu?
Nabii gani ambaye hajazungumza siku tatu? Hapana, sina elimu nalo.
Haujawahi kusikia?
Nimewahi kusikia ila bado sina elimu nalo.
Yaani kiufupi yupo mtume ambaye alikaa siku tatu hajazungumza. Alikaa siku tatu hajazungumza na mtu wote. Yaani yupo mtu wa hivyo.
Labda nibahatishe. Nabii Muhammad.
Nabii Muhammad. Mtume Muhammad alikaa siku tatu hajazungumza.
Kwa kubahatisha.
Kwa kubahatisha. Asante sana. Ndugu yetu ulisema unaitwa nani?
Mimi naitwa Selemani Kasimu.
Bwana Sulemani, swali umeelewa vizuri? Unaweza kutupatia majibu?
Mimi hapo kuna majibu hamna, sina majibu yoyote.
Hauna majibu, lakini ushawahi kusikia kwamba yupo mtume ambaye alikaa siku tatu hajazungumza? Yupo mtume.
Yupo.
Lakini wewe hujawahi kumsikia. Haya, asanteni sana kwa ushirikiano. Hapa tupo mtaa wa TK stendi ya kwenda Newala, na hapa tupo na vijana. Hebu twende kwanza tukawasalimie. Ndugu, habari yako?
Mwanzo.
Habari yako ndugu?
Asante ndugu, unaongea na ndugu Shabani hapa kutoka kituo cha TK. Mimi kazi yangu ni bodaboda, msafirishaji watu.
Brother unaitwa nani?
Mimi naitwa Brighton Michael.
Brighton Michael.
Naam.
Hapo upo kama nani?
Hapa mimi msafirishaji.
Msafirishaji. Brother, mambo vipi?
Safi ushe, niambie.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Diza Music.
Nani?
Diza Music kutoka pande za stendi ya Masasi.
Brother pale.
Safi, shikamoo.
Unaitwa nani?
Naitwa White Ahmad Malangali.
White Ahmad.
Kutoka
Brother unaitwa nani?
Naitwa Jaja Boy.
Nani?
Jaja Boy.
Jaja Boy. Sasa ndugu zangu, mimi hapa mkononi nimeshika zawadi. Hizi zawadi nauliza swali, yule atakayeweza kunijibu swali langu huwa anampatia hizi zawadi ambazo nimeshika mkononi. Sawa. Swali linasema hivi: ni nabii gani amekaa siku tatu hajaongea? Nabii gani amekaa siku tatu hakuongea? Swali limeeleweka vizuri?
Hilo limeeleweka.
Unaweza kusaidia majibu?
Hilo limeeleweka. Sema kwa kichwani kwangu hapa nafikiria fikiria kwanza, jaribu tuwaulize na wengine kwanza, huku mimi nafikiria fikiria.
Ndugu pale, swali umeelewa?
Swali nimelielewa. Ila kikina binafsi yangu, yani kifupi siwezi kulitolea maelezo.
Haujawahi kumsikia nabii huyo?
Sijawahi kumsikia nabii.
Braza pale?
Kama alivyoongea mkubwa hapo, kwa kifupi, swali nimelielewa ila siwezi kutolea maelezo kwa sababu sielewi.
Haujawahi kusikia?
Sijawahi sikia.
Bwana pale White?
Kwa mimi hapa kwa experience yangu naweza nikabahatisha. Nabii Adam.
Adam. Adam ndo alikaa siku tatu hajakuzungumza. Asante kwa ushirikiano. Habari yako?
Safi, vipi hali?
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Ashraf Ibrahim, msafirishaji bodaboda TK.
Blaza?
Naitwa Imrani Mustafa.
Imrani Mustafa.
Yeah.
Bwana Imrani Mustafa, mimi naomba niulize maswali mawili. Swali langu la kwanza linasema nabii gani ambaye amekaa siku tatu hakuongea? Lakini pia swali lingine ni kwa sababu gani tunafunga? Swali lote katika haya maswali mawili tukifanikiwa kujibu nitakupatia hizi zawadi ambazo nimeshika mkononi kwangu. Maswali umeelewa vizuri?
Yeah, maswali nimeelewa vizuri.
Swali gani ambao unaweza kuanza kujibu?
Swali la kwanza ambalo naweza kuanza na kujibu ni nabii gani ambaye amekaa siku tatu bila kuongea? Ni Nabii Nuh ambaye amekaa siku tatu bila kuongea.
Nabii?
Nuh.
Nur.
Nuh, Nabii Nuh.
Nabii Nuh.
Yeah.
Huyo ndo amekaa siku tatu kuongea.
Siku tatu bila kuongea.
Na swali la pili umeelewa?
Swali la pili, nirudia swali la pili umeniuliza?
Swali la pili nimesema huu si mwezi mtukufu wa Ramadhani na watu wamefunga eh?
Ndio mwezi. Ndio.
Sasa kwa sababu gani tunafunga au kwa nini tunafunga?
Tunafunga kwa sababu kwanza huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia tunafunga kwa sababu huu ni mwezi ambao imeshushwa Qur'an tukufu, lakini pia huu ni mwezi wa toba. Kwa hiyo tunafunga kwa niaba ya kufanya toba na kujitakasa mbele ya Mola wetu. Yeah.
Ndio kwa sababu tunafunga.
Hizo ndo kwa sababu kubwa ambazo
Yaani kwa ajili ya kujitakasa kurudi kwa Mola wetu.
kwa Mola wetu na pia kufanya toba hivyo.
Baadhi nayo anatuambiaje?
Mimi kwenye swala la kufunga hapo kwangu hilo ni ngumu. Ila kwenye masuala ya mnabii ambaye alikaa siku 3 bila kuongea ni mnabii Suleiman.
Nabii Suleiman ndo alikaa siku tatu bila kuongea. Lakini kwenye kufunga huko wewe hujui kwa nini sisi tunafunga.
Kwangu ni ngumu.
Wewe Muislamu umefunga?
Muislamu ndiye. Hapana, sijafunga.
Hujafunga. Yaani maana yake hujui maana kufunga ndio maana hujafunga.
Ni kweli ndio. Ndio.
Kwa kama utapewa leo elimu kwa sababu ya kufunga, yani sababu ya funga ni nini, na elimu kama utaelewa utaanza kufunga.
Ni nitaanza, ila mwezi uliopita nilifunga, ila kwa mwezi huu hapa sitofunga sababu na
Ndio mwezi uliopita, maana yake si mwaka jana. Mwaka jana ulifunga lakini haukujua maana ya funga. Yaani wewe ulifunga tu kwa sababu unaona watu wanafunga.
Ndio.
Sasa mwaka huu ukipewa elimu ya funga kisheria utaanza kufunga?
Ndio.
Unaahidi hivyo?
Ndio.
Na asante sana, nitarudia. Bado tupo mitaa ya stendi ya kwenda Newala, mtaa wanaita TK, na hapa tupo na ndugu zetu ndio tuwasalimie. Habari yako?
Salama.
Vipi hali? Kwa majina unaitwa nani?
Salama kabisa. Naitwa Abbas Rajab Mahani.
Abasi Rajabu. Umefunga?
Bado sijafunga.
Bado hujafunga? Kwa sababu gani hujafunga?
Kutokana tu changamoto za kawaida tu.
Asante sana. Ndugu unaitwa nani?
Naitwa Arafati Ali.
Arafati Ali.
Ndio.
Upo kama nani hapa?
Nipo kama dereva pikipiki, bodaboda yani, Ndio msafirishaji.
Dereva bodaboda, msafirishaji maana yake. Sasa ndugu zangu, mimi nina swali ambalo niwauliza, mkifanikiwa kujibu na kupatieni hii zawadi ambayo nimeshika kwa mkono wangu. Swali la kwanza linasema, nabii gani ambaye amekaa siku tatu hajaongea? Lakini pia swali lingine, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu gani tunafunga? Kwa hiyo ukifanikiwa kunijibu maswali yangu huwa nakupatia hizi zawadi. Maswali umeelewa vizuri?
Nimeelewa vizuri.
Unaweza kusaidia majibu?
Nabii ambaye alikaa siku tatu hajala,
Hajaongea, sio hajara, hajaongea.
hajaongea ni Nabii
Kwani kama unamsahau Nabii Isa alayhi salam, wale wenzetu wanamuita Yesu.
Isa.
Huo ndo mtume ambaye yeye alikaa siku tatu kuongea.
Ndio.
Ndugu yetu unamunga mkono ndugu. Swali umeelewa vizuri lakini?
Swali nimelielewa ndio.
Unaweza tusaidia majibu?
Majibu yake hapo, aliokaa siku tatu bila kunanili kuongea ni Nabii Isa.
Nabii Isa.
Ndio.
Sawa. Na hili swali lingine ambalo nimeuliza kwamba kwa sababu gani tunafunga?
Kwa sababu gani tunafunga? Kufunga tunafunga kwa sababu
Mbona kama umesahau?
nimesahau kidogo.
Umesahau.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Na kwa majina unaitwa
Abdurrahman Juma Chishako.
Abdurrahman Juma Shishako. Ni Muislamu?
Yes.
Umefunga?
Ndio.
Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, umefunga eh?
Ndio.
Naam, sasa Sheikh Abdurrahman Juma, mimi nina swali naenda kuuliza. Ukifanikiwa kujibu swali hilo nitakupatia hizi zawadi ambazo nimeshika kwa mkono wangu, lakini pia ukifeli nitakupa elimu ya swali hilo. Swali linasema hivi, ni nabii gani ambaye amekaa siku tatu hajazungumza? Swali umeelewa?
Nabii ambaye amekaa siku tatu hajazungumza. Nabii Zakaria.
Nabii Zakaria. Shekhe wetu amepata swali letu, Nabii Zakaria alayhi salamu, yeye ndo amekaa siku tatu hajazungumza, kwa hiyo tunampatia hizi zawadi za kwake biidhnillah. Hii zawadi ni za kwake, tumemkabidhi shekhe wetu, amejibu swali letu. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.